Kuna ukimwi unazaliwa kwa sababu ya mgogoro ulioko ndani ya ndoa. Migogoro unayokutana nayo kwenye ndoa yako inaweza kuzalisha magonjwa ya ukimwi, yanaweza yakazaliwa kwa sababu ya mgogoro ambao uko ndani ya ndoa yako. Lakini pia inapoteza mwelekeo wa watoto, wanapoteza mwelekeo ghafla, wale watoto wanapoteza thamani kwenye moyo wa wanandoa au mmoja wa wanandoa. Lakini nini? Ni shina la uchungu lililoko ndani. Na ndio maana maandiko yanasema jua lisichwe, bado kuna uchungu, bado kuna mtu amsalimiani, bado kuna mtu unaishi naye kwenye mgogoro, kuna mtu ambaye hamuelewani. Tafuta nafasi ya kutengeneza naye. Ni mkeo, ni mmeo, mnapishana. Hii safari ni ndefu, na kwa kuwa ni ndefu, kuna wakati tunapita kwenye nyakati ngumu. Hizo nyakati ngumu, tafuta namna ya kupata dawa ya kutoka kwenye nyakati ngumu. Unapoendelea kubaki kwenye nyakati ngumu, uwe na uhakika kuna siku kuna jeneza litaletwa nyumbani, kuna siku utatengeneza maafa. Kwa nini? Shina la uchungu sio shina la baraka, ni shina la laana. Uwe na uhakika hivi, kila maumivu yanayotengenezwa kwenye nafsi ya mtu huwa yanatengeneza roho ya kurevenge. Uwe na uhakika hiyo kitu inatengeneza roho ya kurevenge.